Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mjakazi wa Bwana Mama Mireille Mitamba, niko Mkongomani, mzalendo, yani patriot ambaye anaipenda nchi sana, na ninapenda ndugu zangu Wakongomani na Mungu anawapenda zaidi. Ya ujumbe nilio nao ni kwa ajili yetu sote. Tunaombwa kuomba, kumulilia Mungu kama vile anasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14 hadi 15. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wataomba, watatafuta uso wangu, wataacha njia zao mbaya, mimi Bwana nitasikia kutoka mbinguni na nitaponya nchi yao. Nchi yetu iko katika hali nzito. Nchi yetu iko katika shida. Nchi yetu iko katika giza. Nchi yetu iko pabaya, ndugu zangu. Tunajua ile. Na tunaitwa kuomba. Tunaitwa kuomba. Na pia ndugu zangu, waliochangia kumwangisha damu, kumwanga damu za wandugu, damu zisizokuwa na hatia za ba innocent, munaombwa kutengeneza, kutubu. Na kutubu ni kuacha benye mulifanya, benye muko munafanya. Inchi yetu tungekuwa tuko mbali leo, lakini kukosa upendo, chuki, fitina, ubaguzi, ukabila, vitu vibaya, yaani nchi iko inanuka uchafu, uchafu, uchafu kama vile tulivyosema mbele. Na pia kuabudu miungu mingine. Nchi imetiwa unajisi, yani makabila za kutoka ngambo na ngambo, batu kutoka ngambo na ngambo, wea moja huko nakuja na mamiungu yao ndani ya nchi, wanafanya mambo yao. Nchi iko chafu chafu chafu. Tuko naona mauaji yenye iko napitikana ndani ya nchi, ya ukatili yenye haiwezi sikilikana kumasikio wala unapoona kwa macho unajiuliza, tungali mudunia, tuko kuzimu, tuko wapi? Vitu vibaya biko vinapitikana ndani ya nchi. Watu wamemsahau Mungu, watu wanafanya machafuko, machukizo, yaani tuko pabaya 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 pabaya. Wakongomani, kama wewe ungali unasimama ndugu yangu, ombea nchi msamaha, omba huruma kwa Mungu, omba msamaha, tuombe, tupige magoti tuombe. Kukosa upendo, kusalitiana, wandugu wamoja wanajiunga na maadui kuharibisha nchi, kuharibisha wandugu zao. Lakini hawa ambao ninasema waliojiunga na maadui, hizo damu hizo ziko juu ya vichwa vyenu. Mutubu, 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 mutubu. Tuombe Kongo rehema za Mungu. Mungu ni wa huruma, kama ngali anatuonya, kama Mungu angali anatuita, turudilie msalaba, tumurudilie, tusikie sauti ya Bwana. Najua wote hawakujichafua. Kuna wale ambao wanatembea katika nguo safi, nguo nyeupe. Kuna wale ambao wako wanajitakasa, lakini kuna wengine ambao kabisa wako ndani ya takataka, ndani ya uchafu. Yaani watu hawaeleweki tena, watu hawaonyeki tena, watu hawasikie tena. Hata watumishi wa Mungu. Huko unaona watumishi wa Mungu kutetana, kusemana na zaidi kutukana wala kusema vibaya rais wa nchi. Sio mapenzi ya Mungu. Maandiko yanatuambia ya kuwa tunapaswa kuombea viongozi wetu ili watumike kwa amani, watumike kwa hekima. Lakini tuko tunawaombea laana, tuko tunawaombea vitu vibaya, nchi itaponaje? Tumuombe Mungu. Kama wakuu wa nchi wana roho mbaya, Mungu awabadilishe. Kama wanatumika vibaya, Mungu awabadilishe. Mungu awape roho ya nyama, aondoe roho ya jiwe. Kama wamefanya vibaya, Mungu awabadilishe. Na Mungu akitaka mwenyewe atatutafutia viongozi wazuri Viongozi wanaomuogopa, viongozi wanaotembea sawa sawa na mapenzi yake. Lakini tukianza kuwatukana, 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 tuko tunaribisha nchi. Tusikilie hata mayatima, wajane, masikini, tusikilie wengine huruma, tuwe na roho ya kimutu, roho ya kibinadamu ambayo Mungu alituumba ndani. Nchi imejaa vitu vibaya, hewa mbaya, machafuko, yaani sijui niseme nini. Tutubu. Mungu asamehe nchi ya Kongo. Mungu asamehe viongozi wa Kongo. Mungu asamehe wote ambao wamefanya vitu vibaya ndani ya nchi yetu, wote ambao wanachangia ili nchi isiendelee mbele. Kwa wale ambao waliochangia kumwanga damu na wanaendelea kuifanya, nimewaambia tena, mtubu na muache. Muache venye mko mnafanya, hiyo vita yenye mko mnafanya muiache. Juu ya soif de posséder, soif ya pouvoir, mko mnafanya vitu yenye habina kichwa na mgongo. Siku moja mtajiuliza mtabitubu wapi? Leo mnaomba kutubu na kuacha venye mko mnafanya. Acha kujiunga na adui. Na naweza nikawaachia neno lililo katika kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 18 hadi 19 hadi 20. Isaya 1:19 hadi 20. Yeremia 7 mstari wa kwanza hadi wa 12. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tupendane. Tujenge upendo. Pasipo upendo ile nchi haitapona. Tuko nabebeshana tu mzigo kwa mtu fulani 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 fulani, kiongozi kiongozi kiongozi, na sisi kati yetu hatuna upendo. Che tunapenda nchi ipone je? Nchi haiko ya mtu mmoja, ni ya umoja pamoja. Mungu atuhurumie sana. Tuombe Mungu atakase midomo yetu, tunasema mingi. Hatuko tunasikia hata huruma ya wale watu ambao wanahangaika oh Yesu we. Mungu aturehemu.